Lugha za watendaji wetu. Ni kweli profession hii ni ngumu na inahitaji wito ya huduma za afya, ni profession ngumu, lakini basi ili mradi umeamua kwenda kusomea na mmesomeshwa na ethics, maadili ya kazi, basi waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni maadili ya watumishi kwenye sekta ya afya na ma-DMO. Eneo hili limekuwa na malalamiko haya. Nimeona jana kwenye television ya UTV Azam inamuonyesha yule nesi anamfokea mtumishi mwenzie, wewe nenda katumie kifaa hicho chochote kama ni kimeshakuwa expire, kime expire. Kwani wewe mbona wewe una kimbelembele? Anamwambia mwenzake ana kimbelembele kwa kumwambia bwana kifaa hiki kime expire, nenda bwana katumie hicho hicho. Kwani wewe ndio mdhibiti ubora? Sababu aina hii ya watumishi tusiwe nao kwenye halmashauri, wataua watu wetu. Naamini mmeona hiyo kama mmeangalia UTV, na naambiwa hapa kwamba hata kwenye mtandao imetoka. Haikubaliki. Au lile nilolikuta Mkuranga, mfamasia yuko pale, mama kutoka kijijini amekuja, anatakiwa apewe vifaa kwa ajili ya operation, na anajua kabisa fistula ni bure. Baada ya kuvitoa vile kumpa si mamani magloves si mikasi na nini, na ipo yeye anamwambia hakuna, kanunue duka la Edina, vinapatikana duka la Edina pale, nenda kavinunue vyote, wakati vile ni vya bure, unamtaka kanunue tena duka lenyewe la Edina, kumbe ni lake. Haya tusiyaruhusu kutokea kwenye maeneo yetu, ni kero kubwa sana.